Zaliwa katika kijiji cha Iligamba, wilaya Sengerema, mkoa wa Mwanza. Ni mtoto wa kwanza kuzaliwa kati ya watoto 10 katika familia yetu. Nilimaliza darasa la 7 mwaka 2002. Baadaye nikawa nimechukuliwa na babangu mkubwa akanileta Morogoro. Kabla ya kuja Morogoro, baada ya kumaliza shule nilikaa nyumbani, nikawa ninafanya kazi ya kuwalea wadogo zangu kwa sababu mimi ndo nilikuwa mkubwa, kwa hiyo wadogo zangu wengi walikuwa bado wadogo. Sasa baada ya kumaliza darasa la 7, kwanza nilifeli, sikufaulu kuendelea na masomo ya sekondari. Nikaa tu nipo nyumbani, sina mwelekeo wowote ule. Baadaye ndo babangu mkubwa akawa ameomba mimi nije Morogoro kwa ajili ya kuendelea na masomo ya sekondari. Zilikuwa ni habari za kunistua kidogo kwa sababu sikuwa nafikiria kwamba mimi nitaenda sekondari. Nilijua hapo ndo mwisho wa maisha yangu, yani ndo nilifikia, yani nikawa najua hapo ndo mwisho. Kwa hiyo baada ya kuchukuliwa na babangu mkubwa, nakumbuka nilitoka nyumbani hata kuongea Kiswahili nilikuwa siwezi. Babangu akawa amenichukua akanileta Morogoro. Kiukweli nilikuwa mazingira ya mjini nilikuwa sijawahi kuyafikiria wala kuyawaza. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Hata kuongea Kiswahili kwangu ilikuwa ni shida, na nilikuwa hata nikitembea barabarani nakutana na watu nawasalimia, napiga magoti. Nilipenda kuvaa nguo rubega, sababu kule nyumbani kwetu sisi tulikuwa tunavaa mavazi, ulikuwa unafunga kanga rubega. Yaani ni kijijini kwa maana ya kijijini, sio kijijini mjini. Na wakati pia niko nyumbani, kabla sija Morogoro nilikuwa najihusisha sana na kwenda kuchunga ng'ombe. Muda mwingi niliutumia kuchunga ng'ombe, kulea wadogo zangu. Yaani hata shule sikuwa na yani wazazi wangu hawakuichukulia kiivo. Kwa hiyo nilikuwa naenda shule kwa kubipu. So baada ya kufika Morogoro, babangu akawa amenitafutia shule, alinipeleka Santiana, iko pale Morogoro, ni shule ya seminari. Nikaenda pale kusoma English course, lakini pia na ile preform 1 kujiandaa na masomo ya kidato cha kwanza kwa sababu nilikuwa nimefeli. Nilikaa pale nikasoma mwaka mmoja. Baada ya kumaliza nikawa nimeugua sana kwa ajili ya mazingira ya mjini. Niliugua shuleni pale wakakataa kuendelea, yani mimi kuendelea kusoma pale. Kwa hiyo baba akawa amenihamisha shule, akanipeleka shule moja iko Mzumbe inaitwa Askofu Adrian Mkoba. Nikaenda kuchukua masomo ya sekondari kwa maana ya kidato cha kwanza. Hapo ilikuwa mwaka 2004 ndo nilianza kidato cha kwanza. Nikasoma, bahati nzuri nikawa nimemaliza kidato cha 4. Baada ya kumaliza nikawa nimejiunga na chuo cha uandishi wa habari Morogoro. Japo baba hakutaka nikasomee uandishi wa habari, aliniomba nikasomee unesi kwa sababu aliona nilikuwa nimefaulu vizuri masomo ya sayansi. Akawa ameomba niende nikasomee unesi. Nikamwambia baba mimi siwezi. Akawa ameniomba mimi, nikawa nimemwambia mimi napenda sana kuwa mwandishi wa habari. Kwa hiyo ndo nikaanza hapo safari yangu ya uandishi wa habari ikaanzia hapo Morogoro, chuo cha uandishi wa habari. Nikasoma certificate mwaka mmoja nikamaliza. Nikawa nimeendelea tena na masomo ya diploma, nikasoma miaka 2 nikamaliza. Baada ya kumaliza nikawa nipo tu nyumbani sasa, sijui nitaanzia wapi kupata kazi kwa sababu watu waliniambia umeenda kusomea uandishi wa habari ni vigumu sana kupata ajira, labda mpaka uwe na mtu refa ambaye ataweza kukusaidia ili uweze kuendelea kupata kazi. Kwa hiyo nilichokifanya, kwa sababu mimi wakati nasoma wakati nipo certificate nilifanya mafunzo ya vitendo gazeti moja hivi. Kwa hiyo nilivyoona baada ya kumaliza shule nimekaa tu, ikabidi sasa niende kwenye ile ofisi kwa ajili ya kuomba kazi. Nilifika mpaka pale getini, walinzi wakaniambia kwamba kama nimekuja kuomba kazi niache vyeti vyangu na barua. Kwa hiyo nikawa nimewaachia. Sasa nikawa niko tu nasubiri, baada ya kuacha vyeti nikarudi nyumbani, nikawa nasubiria sasa kupata Labda kuitwa kwa ajili ya interview au kuambiwa kwamba nimepata kazi, lakini sikuweza kupata. Siku zilipita nikaona kimya. Sasa sijui kama hizo barua zilifika au zilitupwa au ilikuwaje, sifahamu. Kwa hiyo nilikaa nyumbani nikaona kama yani nimebweteka sana, nikawa na wakati mwingine natoka naenda redio za pale Morogoro, naenda kufanya mafunzo ya vitendo hivyo hivyo. Mwisho wa siku nikapata maamuzi ya kwenda Mwanza. Nika nimeenda Mwanza. Nilipofika Mwanza nikaenda ofisi Mwanza. Nilipofika pale nikawa nimekutana na bosi wa hapo, simkumbuki hata jina na hata sijui alikuwa anaitwa nani. Nikawa nimemuomba anisaidie kazi. Akanambia hapa kazi hamna. Nikamwambia baba, nipe hata kazi ya kufagia tu. Akanambia kwani wewe ulifanya field wapi? Ndio nimemtajia chombo ambacho nilifanya. Kwa hiyo akawa amemtafuta bosi au mhariri wa hicho chombo kwa upande wa kanda ya Ziwa. Akawa ameniambia niwasiliane naye ili aweze kunisaidia kupata kazi. Kwa hiyo akawa amenipa namba. Ikabidi sasa nimtafute huyo mtu, nikamtafuta. Akawa ameniomba niende ofisini. Nikaenda ofisini kwake. Nilipofika akaniuliza maswali, nimesoma wapi na nini. Baada ya kumuelezea akawa ameniambia kwamba niandike barua ya kuomba kazi. Nikaandika barua. Baada ya kuandika barua akaniambia atanijibu baada ya wiki 2. Kwa hiyo nikarudi nyumbani nikakaa. Baada ya kukaa muda mrefu, wiki 2 zikapita, nikaona hajanitafuta. Ikabidi sasa mimi mwenyewe nimtafute. Baada ya kumtafuta akaniambia amesafiri, atarudi baada ya wiki 1. Kwa hiyo akirudi atanipigia. Basi nikaendelea kukaa. Wiki moja ilivyopita akawa amenitafuta. Alivyonitafuta akaniambia kazi imepatikana, lakini natakiwa niende Geita. Mkoa wa Geita ambao ulikuwa ni mkoa mpya. Akaniambia unaenda Geita lakini hatutokulipa chochote. Inabidi tuende ukafanye, tuone utendaji kazi wako. Nikaona ugumu kwa sababu nikafikiria nyumbani kwetu mimi ndo mtoto wa kwanza, wadogo zangu wote wananiangalia. Na hata wakati nipo nyumbani baada ya kumaliza shule, babangu aliniita mbele ya wadogo zangu akaniuliza, Jackie, sasa una mpango gani na wadogo zako umemaliza shule? Sikuweza kumjibu chochote, lakini mwisho wa siku nikamwambia baba, mimi sina mpango wowote kwa sababu bado sijapata kazi. Baba hakunielewa. Isipokuwa alisusa kwenye kikao akaondoka akaenda kulala. Basi nikakaa na wadogo zangu pale. Sasa baada ya kuambiwa naenda kufanya kazi bila kupewa mshahara iliniuma kidogo. Lakini mdogo wangu mmoja akawa ameniambia, dada wewe nenda tu, huwezi jua. Basi ikabidi nikubali, nikaondoka. Kwanza kazi sina chochote yani, niliondoka tu mimi na miguu yangu na begi langu. Nikafika pale Geita, uzuri kulikuwa na ndugu yetu mmoja, nikafikia kwake. Nikaa naye pale, lakini maisha ya Geita nikayaona magumu sana. Kufanya kazi bila kuwa na mshahara. Yaani hata sijui nisemeje. Yaani ilifika wakati sielewi nianzie wapi. Kwanza nilipofika Geita nilikuta kuna migogoro ya waandishi wa habari. Yaani kulikuwa na makundi mawili, kuna waandishi walikuwa wanajiita Ukawa, kuna waandishi walikuwa wanajiita CCM. Kwa hiyo ikawa vigumu pia mimi kufanya kazi, na haya makundi mawili yalikuwa yapatani. Kundi moja likikuona unaongozana na kundi lingine, ili kundi lingine linakuchukia. Yaani wanajua kwamba wewe ukitoka kundi hili utapeleka umbea kundi hili. Kwa hiyo wakawa wananitenga. Lakini kulikuwa na kaka mmoja ambaye bosi wangu wa kanda ya Ziwa alinikabidhi kwake. Akaniambia ukae na huyu atakusaidia. Basi huyo kaka yeye alikuwa kundi la Ukawa, au alikuwa anajiita sijui waandishi ambao ni wamesoma na waandishi ambao hawajasoma. Yaani makanjanja na wasio makanjanja. Kwa hiyo yeye alikuwa kwenye kundi la waandishi ambao sio makanjanja. Nikakaa naye akawa ananisaidia kunionyesha baadhi ya ofisi za viongozi na kunionyesha mazingira, namna wanavyofanya kazi. Ilifika wakati nikaanza kuzoea mazingira, Nikaanza kazi, nikaanza kuandika story, lakini kumbuka wakati huo sikuwa na laptop, sikuwa na kompyuta, sikuwa na kamera. Yaani nilifanya tu kununua kalamu na notebook ndio nikawa natembea nayo. Sina kitambulisho chochote ambacho kinanitambulisha kwamba mimi ni mwandishi labda wa gazeti fulani. Kwa hiyo nikawa naenda tu nafanya kazi. Kwa hiyo nilianza kazi lakini katika mazingira magumu sana. Waandishi wenzangu yani walikuwa na ubaguzi kiasi fulani kwamba mimi ni mtu ambaye nimetoka shule, nahitaji nipate mtu wa kunishika mkono, aniongoze njia, anielekeze, je, kifanya hivi, nenda hivi, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo ikabidi sasa mimi mwenyewe nisimame, mimi kama mimi. Tumia tu professional na elimu niliyoipata darasani, nikaendelea vizuri. Nikaenda kutafuta habari, narudi naenda internet cafe, naandika, nalipia internet cafe, nilikuwa nalipia shilingi 1000 kwa muda wa nusu saa. Sasa wakati huo bado sikuwa na spidi ya kuandika story, naweza nikajikuta mpaka natumia saa nzima au masaa mawili kuandika story moja. Na kumbuka unaandika story lakini haulipwi, na unatumia gharama zako kuitafuta hiyo story, lakini pia unatumia gharama zako kuiandaa, kuipeleka kwenye chombo ambacho inatakiwa itoke. Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo kwa zaidi almost kama mwaka. Kafanya hivyo hivyo, lakini nashukuru Mungu pia nikawa naanza kupata sasa sisi waandishi tunaita wadau. Wadau wakawa nikienda wanapata mshiko kidogo, napata hela, naandika story hivyo. Lakini ikafika wakati nikaona uandishi wa aina hiyo ni utumwa kwangu, kwa sababu ilikuwa inafika wakati ili uendelee kuwa na sosi wako aendelee kukutumia. Wakati mwingine sosi hasa hawa wa kiume wanakuja wanakufuata, wanataka mfanye nao mapenzi, kitu ambacho mimi sikuwa nakiweza. Yani niliona ni vigumu mimi kufanya hizo kazi. Kwa hiyo ilifika wakati nikaona ugumu sana, kwa sababu nakumbuka kuna siku nilikuwa nyumbani, nilipigiwa simu na sosi mmoja, akaniambia kwamba ana mkutano, anahitaji waandishi wa habari. Huyo ni kiongozi mkubwa, siwezi nikamtaja, ni wa huko Geita. Akawa amenipigia simu akaniambia niende hoteli moja hivi hapo Geita, kuna mkutano, anahitaji waandishi wa habari. Mimi nikawa nimeenda kwa sababu nikachukua bodaboda nikakimbia ili kuwahi, kwa sababu aliniambia muda unaisha, kikao kinaanza muda si mrefu. Nikaenda kufika, nikafika mpaka pale mapokezi ya hiyo hoteli. Nilipofika yule mtu wa mapokezi akaniambia, nikamuuliza kwamba naulizia mkutano wa watu, kuna mkutano wa watu fulani, nikawataja. Akawa ameniambia hao watu wako chumba namba fulani. Sasa mimi nikajiuliza hoteli gani wanafanyia mkutano chumbani? Mimi nikapata tu ule moyo wa ujasiri, nikasema hebu ngoja niende nikaone. Nikafika mpaka kwenye hicho chumba nilichoambiwa. Vile nagonga akawa amefungua. Kafungua huyo mtu, siwezi kumtaja. Nikamkuta amevaa boxer, afu ipo kifua wazi na yuko peke yake. Nikamuuliza, huu ndo mkutano ulioniitia? Akanambia, akaanza kuni approach, ananiambia Jackie, mimi nakupenda, sijui nini, nimeamua nitumie njia hii sijui ili niweze kunanili kupata kirahisi, kwa sababu umekuwa ni mgumu, nimekuwa nikikufuatilia. Basi baada ya kunanili hivyo nikakweli tulibishana, kwa sababu yeye alikuwa amelewa kidogo, alikuwa amekunywa pombe, alikuwa ameelewa. Wakati tunajibishana hivyo, yeye alikuwa amesimama ndani, mimi niko nje ya mlango. Kwa hiyo alivyo akawa ananivuta ili niingie ndani. Mimi nikamsukuma akawa amedondoka, nikatoka nje. Nilipotoka nje nikawakuta wale wadada wa mapokezi. Nikamwambia, nyie mbona mnaniambia hapa kuna mkutano na mnaniambia mkutano huko chumba, mbona hakuna hata mkutano? Wakaniangalia wakacheka. Nilijisikia vibaya sana, ikabidi nitoke nje. Nilipotoka nje nikawakuta baadhi ya viongozi ambao nawafahamu ni rafiki zake na huyo kiongozi mwingine. Nikawauliza, eti nasikia mna kikao hapa, kiongozi wenu kanipigia simu kaniambia hivi. Akaambia sisi hatuna kikao. Naona. Basi ikabidi nirudi nyumbani. Nilijisikia vibaya kusema kweli toka siku hiyo. Nikasema mimi sasa masuala ya kuwa na masosi, kutengeneza sosi wako kwamba huyu ndo niwe nimwandikie stori zangu sijui, nikaacha. Ikabidi sasa nianze kuandika habari za kijamii. Kile nikienda labda kwenye vikao labda vya halmashauri hivi, Vikao vya mabaraza madiwani. Nikipata hela natunza hiyo hela, labda nikipata hata 60,000 au 40,000, naichukua hiyo hela na naitunza, naenda vijijini. Naweza nikaamua nikasema leo naenda kijiji fulani, labda wilaya fulani, naenda huko naweka kambi hata wiki nzima. Natengeneza network na wenye viti, afisa watendaji na wananchi wa kule. Kwa hiyo ndo nikaanza kuwa napata habari mpya, habari za kitofauti kidogo. Nikaanza kuandika habari ambazo zinasisimua, yani mtu akisoma anasema hey, hivi ni. Kwa hiyo nikaona hizi ndo story nzuri, kwanza nazifanya kwa uhuru, hakuna mtu anayenibana, hakuna mtu atakayeniuliza Jackie, nimekupa story yangu hii hujaitoa, sina nimekulipa hela. Nikaona hii ndo nzuri, kwa hiyo nikastiki pale. Nikasema sasa mimi naandika habari za kijamii zaidi. Kwa hiyo nikaanza kuandika, nikakumbuka mara ya kwanza niliandika makala ilikuwa inahusu shule ambayo ilikuwa ina madarasa. Wanafunzi walikuwa wanasoma kwenye nini magome ya miti, wanasomea kwenye miti. Niliandika hiyo story, lakini pia kulikuwa kwenye kwenda kwenye hiyo shule kulikuwa kuna daraja kubwa ambalo lilikuwa linatenganisha kijiji na kijiji. Kwa hiyo wanafunzi wa kijiji kingine walikuwa hawawezi kwenda kwenye hiyo shule. Lakini pia hiyo shule ilikuwa imetengenezwa na wananchi, haikuwa ni shule ya serikali. Yaani ni wananchi kwenye kijiji walijiorganize wakaanzisha shule na wakaajiri watu ambao wamemaliza darasa la 7 ndio walikuwa ni walimu wa hizo shule. Na hiyo shule ilikuwa ina madarasa 6. Kwa hiyo wanafunzi walikuwa wanasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 6. Baba mwenye uwezo ambaye ana kipato anamchukua mtoto wake anaenda kumfaulisha kwenye shule nyingine ya kijiji kingine kabisa cha mbali. Anaenda kuanza darasa la 7, afa anafanya mtihani, anaenda sekondari. Lakini baada ya kuiandika hiyo story, ikawa ni story moja ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Na ilinifanya nikashinda tuzo ya waandishi wa habari za EJAT. Ilikuwa mwaka 2014 kama sikosei. 14, 13.